Mama hi hi MUKIDA ye.
Egona lengena wainati baba. Egona lengena kazi nikinja. Kaya kane mikire toki baba. Ahu. Ahu.
Baba yangu alimchinja mama yangu na kunichoma mimi visu, ila jiwe hilo lilinisaidia mimi, na baadaye nikaenda kuishi mbugani na kijana aliyenisaidia. Anan MUKIDA andawas mahihiramu fisit. Diriyamni diri andiri mir'a digreriyangu ansim kal'ango ne agodore diran hota muqaqani lelihi dinwi au nehemati muktarawa.
Egona lengena kazi nikinja. Kaya kane mikire toki baba. Ahu.
Sisi tunatibu, lakini nguvu yetu imekuwa ni ndogo sana, hasa kwenye haya magonjwa ya mke wako aliyonayo.
Sasa unadhani ni kitu gani tuweze kufanya au ni kipi tuweze kufanya ili tupate kumsaidia huyu mke wangu, maana hili tatizo limemsumbua kwa kipindi kirefu sana.
Sawa, lakini nimewahi kuhadithiwa na bibi yangu kwamba kuna jiwe la ajabu ambalo liliishi kwa miaka mingi kipindi cha nyuma, ambacho lilifanyika kutibu wagonjwa, hasa kwenye haya magonjwa ya mke wako ambayo anayo.
Jiwe la ajabu?
Ndiyo, jiwe la ajabu, kwani unalifahamu?
Hilo jiwe la ajabu limewahi kukaa sana ndani ya nyumba ya jamaangu Budeba, na miongoni mwa wamiliki wa jiwe hilo alikuwa ni ndugu zake na mke wa Budeba. Hivyo jiwe hilo alirisishwa mke wa Budeba.
Kama kweli uyasemayo, basi tuende kwa huyo mke wake wa Budeba ili tuone namna ya kufanya mke wako awe mzima kabisa.
Maana huyo mke wa Budeba amefariki miaka 10 iliyopita, na kabla ya kufariki inasemekana liliuza kwa mtu asiyejulikana, na mtu huyo ilisemekana anaishi mbugani.
Sawa, ni taarifa nzuri. Basi mimi nitafanya mpango niende huko mbugani nikafanye kambi yangu mimi, nijue nani ambao anaishi na hilo jiwe.
Feni rombi munjari.
Egona lengena wainati baba.
Naombeni msaada jamani.
Egona lengena kazi nikinja. Kaya kane mikire toki baba. Ahu. Ahu.
Mukida mama. Hi ah, hi ah. Mukida ye.